Nairobi.
Kwingineko ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imewatia mbaroni wafanyakazi wanne wa hazina ya kitaifa kufuatia madai ya kupokea hongo. Haya yanajiri huku viwango vya rushwa nchini vikiendelea kupanda kwa kiasi kikubwa kulingana na ripoti ya shirika la Transparency International ambayo inaonyesha kuwa Mkenya mmoja kati ya wawili wanaotafuta huduma za serikali hulazimika kulipa hongo. Idara ya polisi inaongoza kwa kudai rushwa kutoka kwa Wakenya ikifuatwa na idara ya ardhi na ile ya utoaji wa leseni za magari. Ingawa mahakama sasa ni ya nne kwa kuhusishwa na rushwa, bado inaongoza kwa kasi kikubwa cha fedha zinazotolewa ili kupokea huduma. Willy Lusige ana mengi zaidi.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imewatia mbaroni wafanyikazi wanne wa idara ya pensheni ya hazina ya kitaifa kufuatia madai ya kupokea hongo kupitia mpango wa kibinafsi unaokisiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 10. Hayo yakijiri, ripoti ya hivi punde ya shirika la Transparency International imefichua jinsi ufisadi unavyoendelea kukithiri nchini huku taasisi muhimu za umma zikiendelea kuhusishwa na visa hivi. Ripoti hiyo ikionyesha kuwa maafisa wa polisi ndo wanaongoza kwa kuitisha na kupokea mlungula, wakifuatwa na wanaotoa huduma za ardhi na usajili wa magari.
We have seen that they have been ranked first at 84, coming from 64 in 2019.
Idara ya mahakama ni ya nne kinyume na mwaka 2019 ambapo iliongoza, huku idara ya usajili wa umma sasa ikiwa ya tano.
Across the board, you will see that a lot of the other institutions which had improved in 2019 have gone down.
Kinaya ni kuwa mahakama ndo inaongoza kwa kiasi kikubwa cha hongo inayotolewa ikiwa ni shilingi 18,800. Maafisa wa ardhi wanadai shilingi 12,000, ilhali polisi, ingawa wanahusishwa na visa vingi, wanatoza kwa wastani shilingi 6,000, kiasi hiki kikipanda kutoka shilingi 3,000 mwaka 2019.
You ask yourself, in this economy, what is the impact to Kenyans when they have to pay such large amounts of bribe?
Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa vijana ndo wanaongoza kwa kutoa rushwa ili kupata huduma za serikali. Wakenya wengi bado wanasita kuripoti visa vya rushwa, wakielezea kukosa imani na taasisi husika na hofu ya kutosaidiwa.
Is how do we continuously invest in the digitization of the public services across government.
Mbona polisi wanaongoza kwa kudai mlungula nchini?
Why, as a policeman, then would I be scared to take a bribe if I've not been held accountable for very, very grievous crimes such as murder?
Idara ya polisi imevishwa koja kwa mara nyingine kwa kuwa na tamaa ya kupenda ufisadi, hatua hii ikiibua maswali ikiwa vita dhidi ya ufisadi nchini vitaweza kufanikiwa ikiwa wale wanaofaa kuwa mstari wa mbele kupambana na ufisadi ndo walio na tamaa ya juu ya kupata mlungula. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.